Bwana Yesu asifiwe. Naomba leo nisikilize kwa umakini sana. Ukinisikiliza kwa umakini utaelewa kile kitu ambacho nitaenda kuweza kuongea. Lakini usiponisikiliza huwezi kujua kitu ambacho naenda kuongea. Kwa sababu kile ambacho naenda kuongea ni kitu ambacho kikija kutokea ni lazima masikio yako yakuwashe. Ni lazima masikio yako yakuwashe. Kwa wale msionijua, mimi naitwa Apostle Justine Semba, na leo nimekuletea maono ambayo nimeyaona kuhusu nchi ya Tanzania na watu wake, na haya ndiyo ambayo niliweza kuoneshwa katika maono. Nilikuwa namuona mama mtu mzima. Mama huyu alikuwa na mume wake, na mume wake alitangulia mbele za haki, na mume wake alimwachia watoto ambao wana ujasiri na uzalendo wa kutosha. Lakini mama huyo ambaye nilikuwa namuona, wale watoto ambao alikuwa ameachiwa alikuwa ni watoto ambao wanawachukia sana, kwa sababu walikuwa upande, yani muda mwingi wapo upande wa baba yao. Kwa hiyo wakati baba yao amefariki, baba yao amekufa, hawa watoto kwa sababu walikuwa ni wa yeye pamoja na huyo mume wake, kuna baadhi aliwapenda sana, lakini kuna baadhi aliwachukia sana. Na aliwachukia kwa sababu vile alivyo baba ndivyo alivyo mwana, na vile alivyo mwana ndivyo alivyo baba. Aliwachukia kwa sababu ya uzalendo wao. Sasa nisikilize kitu kimoja ambacho niliweza kukiona. Nikawa namuona mwanamke huyu akiwa na hofu kubwa sana. Nikawa najiuliza ni nini ambacho kinampa hofu mwanamke huyu. Nikahamishiwa picha ya upande wa pili jinsi ambavyo ilikuwa. Ni kwamba kuna kipindi fulani mwanamke huyu alikuwa anatakwa na mwanaume mwingine ambaye alikuwa anampenda sana. Yule mwanaume aliyekuwa anampenda sana huyu mama akatumia opportunity ya kumlaghai huyu mama ambaye amefiwa na mume wake, na watoto wake walikuwa ni wengi sana, ni wazalendo, wachapakazi, wawajibikaji, wana akili sana, wanalinda mali alizoacha baba yao. Lakini mama hao hakupenda kwa shinikizo lake yeye binafsi, bali kuna mwanaume mwingine ambaye alikuwa anampenda kabla ya mume wake hajafariki. Ndiyo nikamwona huyu mwanaume aliyekuwa anampenda huyu mwanamke ingali anakaa na mume wake na kuanza kumshawishi namna gani ambavyo wataimiliki ile nyumba aliyokuwa anakaa yeye, mume wake pamoja na watoto wake. Nikawa naona yule mama anakubali ushawishi wa yule mwanaume ambaye alikuwa anampenda sana. Ndipo walipokuwa wanashauriana wauze baadhi ya vitu. Nikawa naona wanauza majaba ya maji, wakawa wanauza TV, wakawa wanauza, wakadiliki kuuza hadi chakula cha watoto. Kuna watoto wengine walikuwa ni wapole sana, walikaa kimya, lakini kuna watoto wengine ambao walifanana na yule baba ambaye alifariki kwa 100%. Ndipo ambapo kuna wengine waliinuka kinyume naye na kuanza kumpinga sana, wakimwambia mama, ni kwa nini unauza chakula nyumbani? Ni kwa nini unauza chakula cha nyumbani? Je, sisi watoto wako? Nakumbuka kabisa kwamba familia ile ambapo alikuwepo mama, watoto wake wenye akili na wazalendo na wenye wajibikaji sana, na yule baba, familia yao ilitegemewa na huo mtaa, kwa sababu nyumba yao ilikuwa ni nyumba ambayo inahimiza amani, inahimiza mshikamano. Licha ya kwamba huyu baba ambaye alikuja kumshawishi huyu mama wakati mume wake amefariki, alikuwa analeta chokochoko nyingi sana hadi kudiliki kumgombanisha yule baba ambaye alifariki na watu wa huku nje ambao walikuwa wanamwamini sana.
Lakini hivyo haikutosha, kwa sababu wale wananchi licha zile fitina na chuki nyingi sana ambazo alikuwa anazipitisha yule mwanaume ambaye amempenda huyu mama, licha ya kwamba ana mume wake, alipoona watu hawasikii maneno yake, ndipo alipomshawishi yule mama asimuguze mume wake na kuweza kupona. Na ndipo mume wake alipozidiwa sana na kuweza kufariki umauti. Majirani walilia sana, walilia sana. Lakini walipolia, na yule mama naye kuna uchungu fulani uliweza kumkamata. Akawa anamkumbuka sana mume wake ambaye amelala. Lakini kwa sababu ya huyu baba ambaye ana ushawishi mkubwa sana wakuja kumshawishi huyu mama, akamshawishi, wakaanza kuuza chakula ndani, wakaanza kuuza vile vitu muhimu vya ndani. Nikawa najiuliza hii nini? Nikawa naona yule mama anaelekea kuwania nafasi fulani katika ule mtaa waliokuwa wakikaa, na wananchi walikuwa na malalamiko mengi sana. Nikawa namuona yule baba aliyempenda huyu mwanamke anamtia moyo, anamwambia kwamba usijali, usijali. Lakini kiukweli hali ilikuwa ni mbaya sana, kwa sababu kumbe hata ile nyumba ambayo alikuwa anakaa yule mwanamke ni nyumba ya kupangisha, ni nyumba ya kupangisha. Na kuna mtoto mmoja alikuja akaanza kufunua mambo jinsi ambavyo yapo, ambavyo alikuwa wanafanya yeye pamoja na baba yake. Na nikawa namuona yule mtoto jina lake linaanzia na P. Lakini nikawa naona kuna hazina kubwa sana katika ile nyumba la mtu mmoja, mtoto mmoja ambaye nilikuwa namuona elfu yake inaanzia na J. Lakini nikawa namuona mtoto mmoja ambaye alimfuata baba yake aliko, yani alilala katika mauti. Huyu mtoto alikuwa na uzalendo mkubwa sana. Lakini baadaye yule baba alienda akamshawishi yule mtoto, naye akawa sio mtoto tena ambaye anafanana na yule baba, licha ya kwamba sasa hayupo. Nikawa naona kivuli kikiamka kutoka katika lile kaburi la yule baba aliyelala, na kinawatembelea baadhi ya watoto wake ambao wamesimama thabiti kutetea vitu vya nyumbani mwao. Nikawa naona kile kivuli kinamtembelea mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa, jina lake linaanzia na H. Nikawa naona kivuli kinaenda kwa mtu mwingine, jina lake linaanzia na J. Nikajaribu kumuuliza na kutafakari sana, hichi ni nini ambacho ninakiona? Hakika mwenye ufahamu naweza kuelewa. Nikawa namuona yule mama watoto walipomuinukia akakaza shingo, na yule baba akiwa anaendelea kumfariji, kumtia moyo ya kwamba achana na hao maneno ya majirani, achana na hao maneno ya watoto wako waliokengeuka, sisi tutazame mbele. Alipokuwa anakaza shingo, nikawa namuona yule mama akijitupa kitandani na akalala moja kwa moja. Nikawa naona kuna baadhi ya majirani wakawa wanamwangalia yule mama akiwa analia sana, wakawa wanalia sana kwa sababu hakuna rehema tena. Mungu akusaidie sana uweze kujua ni nini ambacho Mungu Roho Mtakatifu anaweza kunena na wewe. Bila shaka utakuwa umenielewa vizuri. Mungu wa mbinguni akubariki sana.